مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu zangu, hadhara hii ina mambo makubwa mawili au imeambatana na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki pamoja na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, madrasa hii tukufu ya Ahlul Bait na alayhimus salam wana kanuni na wana ada ya kuwaombea dua na kuwasomea dua waliotangulia, lakini vile vile na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni unwani ya kwanza ya hadhara hii. Lakini unwani ya pili ya hadhara hii vile vile leo imekutana na ndoa ya kijana wetu aliyeoa muda mfupi uliopita. Kwa sasa anaitwa mume wa mtu kama ambavyo mkewe anaitwa mke wa mtu. Ni familia iliyokamilika. Sijui nizungumze katika mwezi wa Ramadhani au sijui nizungumze ibada ya ndoa. Lakini katika ndoa nitafupisha mno kwa maneno mawili tu au hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambazo zimesomwa na shekhe wakati akifungisha ndoa. Ndugu zangu, ulimwengu wa leo ni ulimwengu ambao ukiutizama unauona ni ulimwengu hauoni umuhimu wa ndoa. Na katika msiba mkubwa leo katika umma mzima wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu wameathirika na zile tabia zilizokuwa za Kiislamu. Zamani ilikuwa ukisikia kijana anaishi na mwanamke, huwa mara nyingi tulikuwa tunasema atakuwa sio Waislamu. Kwa kawaida mara nyingi tunasema sio Waislamu wale. Lakini dunia ya leo namna ilivyoharibika, mzazi binti anaweza akatoka ndani ya nyumba, ni msichana maskini ya Mungu, nusu ya dini yake hana, kwa sababu nusu ya dini ndio maisha. Mwanadamu ana 3 steps tu, ana section tatu tu. Mwanadamu ana mapito aina tatu tu. Pito lake la kwanza ni kuzaliwa kwake, watu watafurahi. Sehemu ya pili ni kuishi. Aliyezaliwa kama hajaoa wala hajaolewa hajaishi. Na hata tunapokuja kusoma historia ya marehemu aliyefariki kabla ya kuoa au kuolewa, hana historia kwa sababu hajaishi. Bado atambua mtoto wa fulani amefariki, hata awe ana miaka 30, atambua mtoto wa mzee Juma amefariki. Hata awe ana watoto walikuwa nao huko vichochoroni, tunasema mtoto wa mzee Juma amefariki. Awe na mwanamke alikuwa ishi naye, ilikuwa ni nje ya ndoa, tutasema amefariki. Taarifa za mke na za watoto hatunazo. Kwa nini? Kwa sababu marehemu hajaishi. Sasa maisha kwa utaratibu wa Kiislamu ni kutoka ile stage number 1 ya kuzaliwa.
Ukishazaliwa wewe unahitaji kuishi, na kuishi ni kule Mtume alipokufahamisha akisema, man tazawaja faqad ahraza shatara dini, atakayekuwa ameoa sasa ana nusu ya dini yake. Uwepo wa nusu ya dini maana yake ni mwanadamu aliyekamilika kimaisha, ameama stage tayari, kashakuwa ni mtu mwenye heshima yake, ana maisha yake anayojiamulia mwenyewe na familia yake, na ana utaratibu wake wa nyumba yake. Ndio maana unaona kijana hata akiwa ameoa mke wake na watoto wake, akienda nyumbani kwa wazazi wake, akifika kule anafuata utaratibu wa baba yake. Kwa nini? Kwa sababu ile ni serikali nyingine. Na baba akitoka akaja nyumbani kwa mwanawe, anatazama utaratibu wa mwanawe. Kwa nini? Kwa sababu ile ni serikali nyingine. Kwa hiyo kila tayari baba anaamini mtoto wangu ameoa, naenda kwake, naenda kutizama wajukuu, naenda kumwangalia binti yangu. Kwa hiyo maisha yanaanzia hapa. Kwa hiyo kama hukuoa au hukuolewa, una maisha. Na ndio maana Bwana Mtume akawasifu vibaya sana, amewasifu, amewapa wasfu mbaya. Na ndipo hapo utaona kwamba hakuna fahari katika Uislamu ya kujivunia kutokuoa. Yaani hauwezi kujifaharisha kutokuoa, wala huwezi kujifaharisha kutokuolewa. Bwana Mtume anasema aradhilu mautakumul uzzab, wachafu kabisa katika maiti zenu mnazozika, maiti chafu zinazokufa. Bwana Mtume mwenyewe anasema kwa ulimi wake, maiti chafu zinazokufa ni zile maiti ambazo hazina ndoa, hajaoa wala hajaolewa. Bwana Mtume anasema hizo ni maiti chafu kabisa. Kisha nyie mkiziongoza mkazipeleka makaburini, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, zile ni maiti chafu mno. Kwa maneno ya Bwana Mtume, aradhilu mautakumul uzzab, wachafu katika maiti zenu ni wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa. Utamshangaa wazazi leo wa siku hizi nao walivyobadilika, dunia ilipotutawala. Binti anaenda kutafuta maisha, hajaolewa. Anaenda kutafuta maisha gani? Binti anaenda kupangisha, hajaolewa. Anaenda kupangisha, ye anaenda kupangisha vipi? Bado hajaanza maisha, kwa sababu binti ambaye unayemruhusu kwenda kufanya maisha yake ni binti ambaye tayari yuko na mwenzie, tayari ana nusu ya dini, unaiamini akili yake. Ndio maana katika Uislamu tuna miaka ya aina mbili. Kuna mwaka wa kubaleghe na kuna sana rushdi. Tuelewane katika Uislamu. Mwanamke anayeolewa kwa dunia ya leo katika ulimwengu wa sasa si mwanamke aliyebaleghe, kwa sababu watoto wanabaleghe wakiwa wadogo mno. Sasa hivi mwanamke anayeolewa ni yule aliyofikia sana rushdi, mwaka wa kujiongoza. Mwaka wa kujiongoza ni mtoto aliyetimiza miaka 18. Hata wewe ukiwa nchi yako ni ya Kiislamu, hauwezi kumpatia passport eti kwa kuwa amebaleghe akasome nje ya nchi. Hapana, nchi za Kiislamu zinakataa, zinamhesabu bado ni mtoto, bado hajafikia muda wa kujiongoza. Muda gani wa kujiongoza? Anapofika katika sana rushd, mwaka wa kujiongoza. Mwaka wa kujiongoza ni miaka 18. Sasa ile miaka 18 ndio sheria hata ya Kiislamu, nchi za Kiislamu zinakuruhusu kumpa passport aende akasome nje ya nchi. Kwa nini? Tayari amefikia katika mwaka anaweza kujiongoza. Na mwaka huo ndo mwaka wa kuoa au kuolewa pia. Hebu fikiri kijana mpaka leo ana miaka 20 au 25 au 30 eti hajaoa. Miaka 30. Hujaoa miaka 30. Muislamu usema la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah. Bwana Mtume anasema annikahu min sunnati, ndoa ni katika sunna zangu. Wa man yarghaba an sunnati, na yule anayetoka nje ya sunna yangu, falaisa minni, sio katika mimi, sio Muislamu mzuri, sio Muislamu aliyekamilika. Ndio maana katika hadithi nzuri Bwana Mtume anasema maabuni ya binau fil Islam, alikujengwa jengo katika Uislamu afdalu min atazwiji, bora kuliko ndoa. Hakukujengwa jengo likawa katika Uislamu Ni jengo bora likaimarisha Uislamu kama ndoa. Ndoa peke yake ndio inaweza kuimarisha Uislamu wetu. Ndoa peke yake ndio una presenti Uislamu katika jamii. Ndoa peke yake ndio inatengenezea society yetu, jamii ya Kiislamu inaonekana ni jamii iliyokuwa vipi, ni jamii gani, inaishije? Ni ndoa, kwa sababu ndoa ni jamii inayo, jamii yetu inaanzia pale katika Uislamu. Tunapoitengeneza jamii inaanza pale. Mtume alipoambiwa afikishe tablighi, afikishe dini, aliambiwaje? Wandhira ashiratakal aqrabin, waonye kwanza watu wako wa karibu. Kwa hiyo lazima tutengeneze kwanza ndani kabla tujatengeneza nje. Katika Uislamu tunaambiwa tutengeneze kwanza sisi society ya ndani, maana yake tuwe na familia. Kijana kafikia muda wa kuoa na aoe, kafikia muda wa kuolewa na aolewe, kisha jamii kuwe. Sio jamii zinakuwa leo kuna usingomaza. Yes, mnajua dunia ya leo sio hadithi za stori za kuhadithiwa au filamu za kusubiri filamu za Uturuki. Maisha ya sasa unayaona tu katika jamii. Sasa hivi katika jambo kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu sasa hivi ni usingomaza. Yaani mtu anatamani atoke katika ndoa ili tu aseme naenda kuishi mimi na mtoto wangu tu. Hai, wewe unajua fadhila za mume? Hapana. Unajua thamani ya ndoa? Hapana. Unajua fadhila za ndoa? Hapana. Unajua madhara ya mtoto akikosa wazazi wake wawili? Hapana. Unajua tatizo la mtoto kulelewa katika upande mmoja? Hapana. Kwa nini Uislamu haututaki mambo haya? Leo dunia imeharibika. Leo kwa nini sasa hivi tunaanza katika ulimwengu wa leo? Kwa nini watu mambo ya sofa yanakuwa? Kwa nini yanakuwa? Leo watu wanaendekeza kwamba mtu aweza kumwoa mwanaume mwenzake. Litaonekana la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mtoto analelewa na singomaza. Singomaza, kuna maisha mtoto anapolelewa, mtoto ana marahili za kukua, mtoto ana stage za kukua. Mtoto hakui kwa stage moja. Kuna stage mtoto akifikia sio wa kusemeshwa na mama tena. Level imehama. Anajiona ni mkaka. Anajiona tayari yeye ni mwanaume. Kaulizeni wazee wenu. Unamkuta mama sasa sio kumwambia wewe, anamwambia baba akaseme na mwanao, ongea na mwanao. Kwa nini? Kwa sababu stage imehama. Stage ya yule mtoto kufikia kusema na mama imeshapita. Sasa hivi anahitaji mtu wa kumuongoza afanye nini kwa ajili ya maisha yake binafsi. Anamhitaji baba sasa amtoe nje. Mama amemtengeneza ndani, mama kamtengeneza, kampa maadili, kamsomesha madrasa, kamsimamia shule, sasa ametoka. Akitoka anakamatwa na nani? Baba sasa. Kwa sababu kila kinachokuja kiko sawa, mama anashtaki. Muangalia kijana wako. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya baba sasa ni kumtoa mtoto nje, kuhakikisha mtoto anaenda kufanya nini, anaenda kuishije katika ile jamii. Zile changamoto yule mtoto anaenda kuzipata katika jamii, baba yake anamfundisha namna ya kukabiliana na changamoto. Kisha akiwa ni msichana, mtoto wa kike, kuna mambo na yeye baba stage pia haiwezi mtoto akikuwa zaidi. Alikuwa akimkumbatia alipofikia stage ya ubinti tayari baba anayemwambia, umesema na binti yako leo mimi nimetoka mjini, nimekutana naye barabarani saa 2 usiku. Umesema naye au mimi niseme naye? Kwa sababu mkisema naye lugha zitakuwa tofauti. Mama akisema naye ajua atasema naye vipi. Kwa sababu kuna kipindi mtoto haelewi isipokuwa lugha ya baba, na kuna kipindi mtoto haelewi isipokuwa lugha ya nani? Ya mama. Sasa Uislamu hauko kwa ajili ya usingomaza au usingofadha. Uislamu hauko kwa ajili ya kuzalisha watoto waliolelewa na baba tu wala waliolelewa na mama tu. Uislamu hauko stage hiyo, haujafikia hatua hiyo. Na ni katika mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujifaharisha kuwa mimi am single mother. Ni katika jambo ambalo limelaaniwa, katika mambo yanalaana ndani yake. Jifaharishe na mume na familia, jifaharishe mimi nina mume, na mume ajifaharishe na mke. Sisi tuna familia tunalea. Hivi unadhani huyu mtoto unayemlea wewe leo ukashindwa kumlea kwa malezi kamili, Unadhani utakuwa salama mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipokupata ile riziki pia chakula, amekupa riziki, wala tusrif, usifanye israfu. Ukifanya israfu, inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya israfu. Kuna hesabu zinakusubiri. Umemlea mtoto vibaya kwa kujifaharisha na usingomaza, eti sitaki stress. Ndo namna ya leo watu wanavyokimbilia usingomaza, eti sitaki stress mimi za wanaume. Na baba yako angesema hataki stress za wanaume, mama yako mzazi angelisema hataki stress za wanaume, ungeishi wewe? Wewe nani? Stress za wanaume zinakushinda, mama yako mzazi aliziweza. Sitaki stress za wanawake, bora waishi wenyewe. Haya, baba yako angesema hataki stress za mama yako, ungelilelewa wewe na wazazi wawili ukawa kamili, unakuwa kwa malezi kamili. Malezi kamili ni kukua, unamuona baba, unamuona mama, unapata maelekezo kwa baba, unapata maelekezo kwa mama, sio maelekezo ya upande mmoja. Sasa hii ndoa iliyopita leo iwe ni darsa kwetu sisi, isiwe tu kwamba eti kuna ndoa. Jamani, ndoa ni jambo kubwa. Ndoa ni kutengeneza society ya Kiislamu, jamii ya Kiislamu. Ndoa ina present Uislamu. Ndoa inatoa thamani ya Uislamu. Usijifaharishe kwa kuoa au kutokuolewa. Wewe ni katika viumbe utakuwa kiumbe wa ajabu sana, kwa sababu utakuwa ni katika agent wa Ibilisi. Agent wa Ibilisi utafuta masingle father na masingle mother. Kwa nini? Hivi mwajua sababu kuu za wanawake leo kutaka single mother? Mwajua sababu? Sababu kuu ni kwa kuwa anataka awe na maisha yake mwenyewe, yaani anasahau. Na hii zinakuja kutokana pia na changamoto za madrasa zetu. Madrasa zetu zina changamoto kwa sababu madrasa zetu zinasomesha watoto Qur'ani, lakini hawasomi haki zao. Mtoto wa kiume hajui haki za ndoa wala misingi ya ndoa. Mtoto wa kike hajui haki za ndoa wala haki. Wangelikuwa wanajua, mwanamke angejua kabisa, anachokichuma mume wangu nina percent. Leo kwani watu wanapelekana mahakamani nini? Mke akigombana na mume wake, jambo la kwanza nini? Ukimbilia mahakamani. Kwa nini anakimbilia mahakamani? Sio tu kwa sababu anataka kumkomoa yule mwanaume amuonyeshe ni mama alokamilika. Sio tu kwa sababu hiyo. Sababu ya kwanza ni kwamba anaamini nikikimbilia kwenye dini nitakosa vya kwangu. Yule mwanaume kama tuna nyumba mbili sitopata hata moja. Ndo akili inavyoweka hivi. Mirathi, leo Waislamu hawataki kupewa mirathi kwa mifumo ya Kiislamu, wanataka kwenda mirathi wakapewe mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini tukienda mahakamani tutapewa mirathi sahihi. Jamani, kuna siku moja mzee mmoja ananieleza swala la mirathi, nikamwambia he, ikoje? Anasema bwana, mi naona itakuwa ngumu. Mzee wa Kiislamu anasema eti kijana wangu wa kiume anarithi mara mbili, binti yangu anarithi mara moja. Si bora niende mahakamani watoto wangu wakarithi sawa sawa? Kijana wangu wa kiume huyu alikuwa na ikhtilaf kidogo, yani anawaza kijana wa kiume ana manufaa naye sana, mtoto wa kike ana manufaa naye sana. Sasa akawaza kwamba kwa nini binti yangu nimpe kimoja alafu huyu naye apate viwili, arithi mara mbili? Si bora niende mahakamani wapate sawa kwa sawa? Nikamwambia ulitakiwa uulize, wama hikmatu fi dhalik, kuna hikma gani katika hilo? Mwenyezi Mungu aliposema mtoto wa kiume arithi mara mbili na mtoto wa kike arithi mara moja, pana hikma gani? Akanambia hati, nipe hiyo hikma. Nikamwambia hikma kubwa ya mtoto wa kiume kurithi mara mbili na mtoto wa kike kurithi mara moja, mtoto wa kike kurithi mara moja, yule arithi mbili, yule anarithi moja. Hikma kubwa ni kwa sababu wewe leo baba, kesho umeondoka, umefariki. Ukifariki, yule binti yako umempa hisa moja, yule kijana wako umempa hisa ya pili. Ukifariki wewe, binti yako analelewa na nani? Anaangaliwa na nani? Anaangaliwa na kaka yake. Kwa hiyo kaka yake ndo nani? Ndo baba. Kaka yake ndo nani? Ndo baba. Kayameenda ameshindwa maisha na mumewe, Kile alichokuchukua, kile nusu alichopewa kimeenda kufa kule. Kaka yake alipewa kamili, akifukuzwa kwa mumewe, kadhulumiwa, anaenda wapi? Anaenda kwa kaka yake. Kaka anajua ni majukumu yangu kumlea dadangu, lazima atafute pa kumweka, lazima amlishe, lazima muangalie dada yake. Kwa nini? Unaona ile hisa ya pili aliyopewa yule mwanaume inarudi kwa nani? Inarudi kwa dada yake, anaenda kuitumia kwa dada yake. Hisa zile mbili, hisa moja alikuwa anatumia yeye katika familia yake, hisa ya pili inasubiri kama endapo, kwa kuwa mimi ndo mzazi sasa, baba kashafariki, mama kashafariki, mimi ndo kumwangalia mdogo wangu wa kike, anaweza akaja saa yote, au unahitaji kuulizia una tatizo gani? Na tatizo kadhaa kadhaa, hapa nyumbani nimepungukiwa kadhaa, kesho nitakutumia. Watoto hawajaenda shule, baba amesema, baba yao amesema hana fedha, wako nyumbani. Sawa mdogo wangu nitatuma watoto waende shule. Ni nini ile hisa ile? Sasa fikiri huyu mtoto wa kiume umpokonye, umpe hisa moja sawa na dada yake, alafu mzazi amefariki, yule mtoto wa kike anarudi kwa kaka yake, sio dhulma? Bana wewe ulipewa mfano ala sabili mithal, ni mfano natoa mfano. Kwa hiyo usiuhesabu ukaanza kuchunguza katika mirathi, ni mfano natoa. Wewe tulipewa kila mtu nyumba mbili. Kama za kwako mumeo kakuzidia akili au umeuza, siwe mwenyewe bwana na furaha yako. Mimi kwangu kuna nafasi. Mimi nilichukua hisa zangu, kwangu kuna nafasi. Mzee alisema tumalizane katika maisha. Yaani undugu ulikomea pale tulipogaiwa mirathi. Unaona mirathi imeenda kuwa fitna pale mahakamani, kwamba undugu umekomea pale kwenye mirathi. Ushachukua hesabu zako mbili na mimi nimechukua zangu mbili. Utajua na maisha yako na wanao na jamaa zako, na mimi najua na maisha yangu. Lakini ingelikuwa mirathi imegewa katika Uislamu, Bwana Mtume alichokuwa anakitaka ni undugu uendelee na utunzike ule undugu. Kwa hiyo bado yule kijana wa kiume anajua mimi nimezaliwa wa kiume na dada zangu, bado anatakiwa kuwasimamia dada zake na kuangalia. Ndugu zangu, huo ni katika upande wa ndoa. Lakini ndugu zangu, naomba nimalizie hotuba yangu, itakuwa ni dhambi sana tunauingia mwezi wa Ramadhani alafu sijasema chochote. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ambao kushinda kesho tu tunaingia mwezi wa Ramadhani, na pengine kuna wengine walioingia leo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi gani? Leo ukimuuliza mtu mwezi wa Ramadhani ni mwezi gani, kila mtu ana definition yake. Kila mtu ana definition yake ya mwezi wa Ramadhani. Kila mtu ana definition yake ya mfukoni akuelezea mwezi wa Ramadhani. Na hapa lau tukalitoa kila mtu aseme nini mwezi wa Ramadhani, sadikuni, tutaikhtilafiana. Kila mtu atakuwa na maelezo yake kuhusu mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa alikuwa ataki mtu kuwa na definition yake ya mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume akatoa definition ya mwezi wa Ramadhani, ambayo definition hii ya mwezi wa Ramadhani ataka Muislamu aijue na yule asiyekuwa Muislamu pia aijue ile definition. Ajue asiyekuwa Muislamu ajue Ramadhani ni nini, na aliyekuwa Muislamu ajue Ramadhani ni nini, ili watembee na definition moja. Muislamu akiulizwa nini Ramadhani anaijua, na asiyekuwa Muislamu akiulizwa nini Ramadhani anaijua. Ni pale Bwana Mtume siku moja kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani aliwakusanya masahaba zake na akasema na watu wote, akawaambia hivi: ayuha nasu, enyi watu. Hajasema na Waislamu peke yake, kwa sababu definition ya kufahamu mwezi wa Ramadhani hajataka iwe mifukoni mwa Waislamu peke yake, hajataka iwe msikitini peke yake, hajataka definition iwe kwenye nyumba za Waislamu peke yake. Anataka ile definition ya Ramadhani ni nini iwe katika kila ubongo wa kila anaitwa mwanadamu, kila ambaye anaitwa mtu. Akasema ayuha nasu, enyi watu wote kwa ujumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, hakika umekujieni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Number 1, kipengele cha kwanza, ukiulizwa nini Ramadhani, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume anasema. Kwa Kwa hiyo ukiishi katika mwezi wa Ramadhani, uwe Muislamu usiwe Muislamu, tambua unaishi katika mwezi wa nani? Mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume haijatosha, akasema wayatamayaz an baqiyati al-ashhur bi thalathati ashya. Akasema mwezi huo, kwa kuufahamisha zaidi, akasema huo mwezi wa Mwenyezi Mungu unatofautiana na miezi mingine kwa vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza, shahrul baraka, akasema ni mwezi wa baraka. Kitu cha pili, shahrur rahma, ni mwezi wa huruma. Kitu cha tatu, shahrul maghfira, ni mwezi wa msamaha. Kwa hiyo akasema umekujieni mwezi wa Mwenyezi Mungu bilbarakati, kwa baraka, warahmati, na kwa huruma, walmaghfira, na kwa msamaha. Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, mwezi ambao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi bora kuliko mwezi mwingine. Kwa nini? Kwa sababu umekamatwa na vitu vikuu vitatu. Ya kwanza, shahrur rahma, mwezi wa huruma. Shahrul baraka, mwezi wa baraka. Shahrul maghfira, ni mwezi wa msamaha. Bwana Mtume, ili kukuonyesha unapoishi katika mwezi huu wa Ramadhani unatofautiana na miezi mingine, Bwana Mtume akakwambia ayyamuhu afdalul ayyam, ay yawmuhu afdalu min al-ayyami. Siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora katika siku ya miezi 11 ulioishi. Ramadhani mpaka Ramadhani ni miezi 12, ni mwaka. Sasa kuna miezi 11, we kesho unaanza mwezi wa Ramadhani au kesho kutwa unaanza mwezi wa Ramadhani. Hapa masi miezi yote ulioishi ni miezi 11. Sasa siku moja mwezi wa Ramadhani, siku moja tunaambiwa afdal min kulli al-ayyam fi baqiyati al-ashhur, ni bora kuliko miezi mingine yote iliyokuwa katika miezi mingine hiyo 11. Akasema ayyamuhu afdalul ayyami, siku zake za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko masiku yanayopatikana katika miezi mingine. Wa layalihi afdalul layali, na kila usiku mmoja wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila usiku mmoja wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko usiku unaopatikana katika miezi. Wa saatuhu afdalu saati, na nyakati maana yake kuna siku, kuna usiku na kuna nyakati. Umeishi lisali moja wewe mwezi wa Ramadhani, umeishi masaa mawili mwezi wa Ramadhani. Kila nyakati katika mwezi wa Ramadhani, nyakati hizo ni bora kuliko nyakati zinazopatikana katika miezi mingine. Hili Bwana Mtume anatumaanisha nini? Anamaanisha kwamba jitizameni, mtauishije mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi bora kuliko miezi yote. Mtaishije katika masiku ya Ramadhani ambao ni masiku bora katika kuliko masiku ya miezi mingine? Mtaishije katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani ambao kila usiku ni bora kuliko usiku unaopatikana katika miezi mingine? Mtaishije katika nyakati za mwezi wa Ramadhani kwa sababu nyakati zake ni bora kuliko nyakati nyinginezo? Utaishije? Utaishi kama ulivyozoea kwa kusema urongo mchana na usiku? Utaishi katika hali ya uzinzi kama ulivyozoea wewe kufanya zinaa, ni ada kwamba kwako ni kawaida. Una mke baba wewe, ushazoea kupita njia, kesho huko Majengo, kesho kutwa huko Njoro, kesho kutwa huko Pasua. Una mke kwa kuwa wale wachafu, wala hujaolewa pengine wewe mwanamke, ushazoea. Utachati mwezi wa Ramadhani, wewe umefunga zile nyakati bora za kufanya tasbihi, nyakati bora za kufanya mambo ya maana, wewe utashika simu yako uanze kuchati na michepuko. Kama umeoa, utashika simu yako wewe uanze kuongea na simu za kipuuzi. Kwa sababu ile hata leo haya mazingira tunaobebeshana katika Qur'ani hapa ametusomea Sheikh, anasema kitu kinachoitwa mawadda. Mawadda ni mapenzi ya dhati ya kutoka katika moyo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Aya ametusomea kwamba wanandoa Mwenyezi Mungu ameweka baina yao mapenzi ya dhati na huruma ya dhati. Maana yake you can't to get it, huwezi kuipata mawadda, mapenzi ya dhati ya kutoka moyoni, huruma ya dhati kutoka moyoni nje ya ndoa. Ukisikia nakupenda kweli, mimi nakupenda kwa moyo wangu wote, mrongo, angekuoa.
Mimi silali, unajua usiku kucha sijalala. Mrongo, amelala na amekoroma na ameota, anakupanga. Oh, mimi unajua bwana sasa hivi bwana hapa ninapokula nakwambia, yani nakuona kama kwenye glasi. Mrongo. Ili asikuone kwenye glasi angekuoa akuone live. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya dhati yako kwenye ndoa, huruma ya dhati iko kwenye ndoa. Ndio maana mwanaume kama mwanaume hata akiwa angalikuwa ana mke wake alafu pengine ana mpango wa kando pembeni, ule mpango wa kando tu, akihisi mke wake pengine anakaribia kujua, anakaribia kama network zinaelekea elekea kunasa, signal inakaribia kusoma, anaweza kuikata ile, yaani akawa hakutaki tena wala wasiliane na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ana mapenzi ya dhati na mke wake, anakwepa. Utamuona akipigiwa simu nyumbani kwake yuko kea sana, pengine kama yuko na wewe atakwambia naomba nisubiri kidogo, atenda pembeni. Kwa nini? Ile simu ina mapenzi ya dhati na huruma ya dhati, atakaa asikilize. Sasa wewe jione wa maana uloka hapo ukapakiwa basi, kwanza kakaa soma na aongea na simu. Kwa nini? Kwa sababu roho yake iko kule nyumbani kwake. Yaani wewe yupo kwa sababu ya jambo fulani tu, pengine. Ah, bwana wewe unajua tena sasa. Unajua tena wanaume. Hatusemi kwamba hawapiti, kwa sababu sheria ya Kiislamu bwana, hata ukiwa na mke mmoja bado wewe bado dogo sana. Bata shekhe alioa hapa sio aseme yani ndo ajione. Bado hujawa mwadilifu shekhe, bado. Kwa sababu mwenye kuwa mke mmoja, Bwana Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mnaogopa hamtoweza kuwa waadilifu, fawahida, basi ni mmoja. Hapa lau tungelipata maimamu wawili, mmoja wote wanajua kusoma Qur'ani vizuri, wote wanajua kusoma Qur'ani vizuri na wote wako vizuri katika kuswalisha, lakini mmoja ana mke mmoja na mmoja ana wake wawili. Yeye anatangulizwa nani? Ah bwana wewe, kinatangulizwa chuma chenye wake wawili. Mwadilifu. Mwadilifu Sheikh, lazima tuswalishe, tuongoze katika ibada. Huyu mwenye wake wawili ni mwadilifu, baba pita tuswalishe. Inachungwa, tunachunga. Hakuna mwenye mke watatu. Sheikh ana mke watatu, Sheikh anasoma, anajua kusoma vile vile, anajua kuswalisha vile vile. Huyu jamaa ana mke mmoja na huyu ana mke wa pili. Huyu bwana yuko vizuri kweli, ana wake watatu. Chuma hicho. Tunasema nani atuongoze hapa katika ibada? Kinapita chuma Sheikh chenye wake watatu. Kwa sababu wanaume wengi hapa muwaulizeni bwana, eh? Msipate shida, muulizeni Sheikh Sajadi vipi weza kuongeza, sema anamuogopa Mama Asuma. Nini tankaliba alayya dunia, dunia isije kangeuka. Unaona kwa nini anaogopa dunia isimgeuke? Kwa sababu roho yake iko pale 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 pale, huruma ya dhati iko pale, mapenzi ya dhati yako pale. Anashindwa kuongeza mke mwingine kwa sababu anaogopa heka heka, anaogopa ile nyumba isije kavurugika, wanangu watakuja kusingizia bwana, watoto wangu bwana anaweza shishi. Unajua wanawake bwana, anaweza kabadilisha maisha nyumbani akawa vita bwana, watoto wakakosa pa kushika na mwenyewe akakosa pa kushika. Kwa nini? Kwa sababu tunajua hatujawalea watoto wetu. Leo tungeliwalea watoto wa kiume na wa kike ingekuwa jambo la kawaida tu. Yaani mke angemwambia baba, wewe usikunje nafsi yako ukafikia hatua pengine ukafanya sofa, vuta chuma. Na mama naye akamwambia nitakuandalia joho, nitakuandalia kila kitu, ni mke mwenzangu, nitambulishe tu kwa heshima zote. Niongozee baba, nipe kwa heshima zote, na mimi niko tayari kumpa heshima zote. Tuko tayari kwa pamoja. Watu wa Kiislamu ninavyojua wangeoa hao, wangeoa. Sasa Nilichotaka kukisema ni kwamba huu mwezi ni muhimu hasa kwa wenye ndoa. Wale wasiokuwa na ndoa ambao wanasubiri kwenda kuvunja majungu yao, yale majungu ni madhambi, hakuna lolote. Au tuzungumze cha mwisho mwisho, cha mwisho mwisho unakufa. Tuzungumze cha mwisho mwisho unakufa. Tuonane vya mwisho mwisho unakufa. Kuna cha mwisho mwisho hapa duniani? Cha mwisho chenyewe ukijui. Cha mwisho ni ile pumzi yako inapokatika. La samaha Allah, una miaka 30, pumzi yako inakatika kwenye uzinifu tu, uzinzi. Miaka 30 Sheikh, una pumzi yako Mwenyezi Mungu anaikaba kwa umezini na mabinti 99. Kwa sababu kama ana ndoa toka ametoka miaka 20 mpaka miaka 30, kaacha wangapi? Kwenye ndoa mtu ataishi miaka kadhaa, au ataishi nao watoto wa watu miezi 6 tu, miezi 2 tu, akipata chuma kingine anahama, akipata kingine anahama. Kubidha rohahu, roho yake ikachukuliwa, chuma kimechukuliwa roho, kinaenda kwa Mwenyezi Mungu kama jini chafu kama nini. Ndio Bwana Mtume anasema wa maiti nyingi mnazozika ni zile ni chafu mno ambazo hazijaoa wala hazijaolewa. Na kuna mtu leo ana miaka 40, eti mwanamama ana miaka 40 anasema nishazeeka. Miaka 40 eti nishazeeka. Ile kwa sababu anajua hujui signo zake zinaenda kiutu uzima, utu uzima signo zake. Jamani, hatusemi sisi eti kwamba ukishaolewa ukaachika kwamba eti ndio umekuwa salama, kwamba mimi nishawahi kuolewa. Nani kakwambia? Au mimi nishawahi kuoa? Nani kakwambia? Wewe hauna tofauti ukishaachika au ukiachwa, hauna tofauti na binti ambaye hajaolewa kabisa. Wote tu mna madhambi, wote tu mna share. Hakuna habari ya utu uzima eti mimi nina miaka 40 nishakuwa mtu mzima. Mtu mzima hamna chochote. Au utu uzima wako kutuambia tu sisi wewe ni mtu mzima. Mama ana watoto anaishi nao, eti watoto wake ni watatu au wanne, hajaolewa, anafanya mambo yake, anang'ana, anasema mimi nalea tu, mimi nalea tu, nalea tu, analea tu. Kijana akipevukiwa akiwa mkubwa, si ndio maana wanatoroka. Hivi kijana akawa mkubwa, kalelewa na mama yake, kafika yuko form 4, mama anasemaga analea, mara katoka, mara kaenda hivi, kijana akijiangalia ona mama ratiba hazieleweki. Kijana anasema mama, mimi nahamia kwa rafiki yangu Dodoma. Anahisi unakosa uhuru. Ukirudi hadithi nyingi, story nyingi. Mama, leo mbona umechelewa sana? Nakuja wanangu, bandikeni maharage. Maharage yamebandikwa toka saa 10. Mama anaingia nyumbani saa 4 usiku. Wewe unadhani angelikuwa na sakina, utulivu pale? Kwa sababu ndoa, Bwana Mtume anasema katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasemaje hapo? Ni sakina, utulivu. Angekuwa na utulivu angerudi saa 4, saa 4 usiku. Angekuwa na mume angerudi saa 4 usiku subutu, saa 12 huko nyumbani. Anaangalia watoto wake wale nini, wavae nini, wafanyaje, wanalalaje, nani mgonjwa, nani sio mgonjwa. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ni bora sana. Kwa hiyo tutizame utaishije. Kama hujaolewa uangalie utaishi vipi. Uangalie utaishi vipi. Funga ya kutongozana haikusaidii. Wewe unafunga saa hiyo hiyo unatongozana kwenye message, nakupenda, nimekumisi, sijui nimekufanyaje, sijui nimekufanyaje. Alafu huku wetu ukiuza nimefunga, waongea machafu tele kwenye simu umefunga. Watu wanadhani jamani, zinaa mtu azini tu eti kwa jamani, zinaa ina process. Kila kitu kinaitwa zinaa. Ya kwanza, tizama Bwana Mtume mwenyewe anasema la takhuluwanna mra'ata fa inna khalwata biha haram walau kanat Fatimatu Zahra. Bwana Mtume anasema usikae faragha na mwanamke, kwani kukaa faragha na mwanamke ni haramu. Hata anasema hata akiwa binti yake Bibi Fatima. Wewe mwezi wa Ramadhani mwambia na tukutane tu tusalimiane pale sokoni nanunua miogo.
Kisha mkakaa pembeni mweti faragha, mkamwazungumza nini? Kuna hutuba anakupa, kuna aya za Qur'ani asoma za mwezi wa Ramadhani, anakusomea kitabu cha saumu. Sijui, tuangalieni namna ya kuepuka. Walio na ndoa wako katika salama zaidi kuliko ambao hawako kwenye ndoa. Ambao hawako kwenye ndoa ni mtihani, wajiangalie, japo kuna ile na ile ndoa nyingine. Kisha akaendelea kusema katika mwezi huu wa Ramadhani tunakuwa katika nukta nyingine, tuachane na hiyo, fi dhiafatillah wa bihi akhtatim. Hapa ninamalizia, tunakuwa sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume anasema huwa shahrun du'itum fihi ila dhiafatillah, ni mwezi ambao nyinyi mmefanywa kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Hebu fikiri wewe umeitwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, au mtu kaja nyumbani kwako ni mgeni, kijana barubaru kaja mgeni nyumbani kwako, mara anamkodolea mke wako macho, anakodolea binti zako macho, anakodolea majirani macho. Kuna ugeni hapo? Ugeni gani huu? Ugeni huko macho huko akio au anakwambia wewe mwenye nyumba, yule jirani peace. Kuna mgeni hapo, si utamruhusu aende? Sasa wewe fikiri katika mwezi wa Ramadhani, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Unaanzaje kuchati na meseji za ovyo? Unaanzaje kukodoa mimacho ovyo ovyo? Unaanzaje kusikiliza miziki at morning to night, mpaka usiku ni Diamond tu, mpaka usiku ni Harmonize tu, mpaka usiku wewe hujui cha Qur'ani, hujui chochote, wewe miziki tu, wewe kuchati na demu wako asubuhi mpaka jioni tu, mpaka kwambia napika futari, mwambia natamani ungenipikia mimi. Shetani anamuongelesha shetani mwenzake, shetani mpishi na shetani anatamani kula. Sasa huu mwezi mtaishije? Nyie ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tena Bwana Mtume anasema ju'iltum fihi min ahli karamatillah, nyie mmefanywa ni watu watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atakukirimuni. Anfasukum fihi tasbihu. Tizama mgeni anapokirimiwa katika mwezi wa Ramadhani, tizama anapokirimiwa. Bwana Mtume anasema pumzi zenu mtakazozipumua katika mwezi wa Ramadhani zinahesabiwa wewe unafanya tasbih. Kule kupumua kwako ni kama unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sasa wewe pumulia kwenye simu, baby, yeah? Geuza. Yaani wewe tasbihi, pumzi yako inahesabiwa tasbihi, wewe igeuze. Igeuze. Sasa jihesabie mwenyewe inakuwaje. Kisha akasema wanaumukum fihi ibada, na usingizi wenu mtakaolala katika mwezi wa Ramadhani umejichokea wewe ni ibada. Sasa umelala alafu kamuote Aisha, jana nimekuota wallahi. Alafu na yule Juma anayesema bwana, na Aisha anayesema jana nimekuota. Unajua tofauti ya mwanamke na mwanaume kwenye kuoza, kwenye kuotana ina tofauti ndogo sana. Mwanaume akiota analegeza akazi, asema Aisha, jana unajua nimekuota. Mwanamke anakaza kidogo, jana nimekuota Juma. Lakini vyote kwenye mwezi wa Ramadhani uweze kumuota mwenzio ambaye hujamuoa wala hamna kitu kati yenu, ule usingizi wako kwani utakuwa ibada? Au umelala umemuota Diamond, amka asubuhi unasema nimeota Diamond anapiga show moshi. Mwezi wa Ramadhani baba, mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaambiwa usingizi tutakaolala katika mwezi wa Ramadhani ni ibada. Sasa tuangalie tunalala tuotaje. Kwa tafuta staili ya kuota, tafuta staili ya kulala. Ulale uamke asubuhi waambie wenzio, jana nimeota nimesoma Qur'ani sana, jana nimeota kama niko peponi, jana nimeota kama. Hayo ndo mambo ya kuota, sio kuota ota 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 tu. Wa amalukum fihi maqbulun, na mambo yenu mtakayoyafanya katika mwezi wa Ramadhani ni yenye kukubaliwa. Unatoa sadaka, we sadaka yako ni yenye kukubaliwa, iko yani moja kwa moja, wazi wazi. Toa sadaka imepita.
Unalisha mayatima imepita, unafanyaje imepita. Ni mwezi ambao unakubaliwa mambo mema. Sasa wewe kafanya mambo yako ya kipuuzi. Lakini waduaukum fihi mustajabu, na dua zenu ni zenye kujibiwa. Fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa, basi muombeni Mola wenu kwa mioyo ya kweli, wa qulubin tahira, na kwa mioyo mitaharifu, an yuwaffiqakum lisiyame, akuwafikisheni kufunga. Ili mmeambiwa mliombe kwa moyo wa kweli na kwa nia na kwa moyo ulio safi, Mwenyezi Mungu akuwafikishe kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu kuna mijitu isipoomba, yani hata ikiomba na kutokuomba, yani mtu anaweza hata asifunge, hata asifunge. Muombe Mwenyezi Mungu. Wewe ulikuwa na tabia zako, wewe hujui kuna saumu za sunna, hujui kuna swala, hujui kuna lote, upo upo tu. Muombe Mwenyezi Mungu fi hadhihi laila, muombe Mwenyezi Mungu katika usiku. E Mwenyezi Mungu, mifedhuli sijijuagi, sijuagi kuna swala, sijuagi kuna funga. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa mwezi huu niafikishe kufunga. Muombe kwa nia ya kweli na kwa moyo mtaharifu, akuwafikishe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini tena? Watilawati kitabihi, na umuombe akuwafikishe, sio ufunge tu, akuwafikishe na usome Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani akuwafikishe vitu viwili tu navitajia wewe. Umuombe Mwenyezi Mungu katika vitu viwili tu. Mmoja, akuwafikishe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na matu akuwafikishe kusoma kitabu chake katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Mtume anajibu. Kwa nini? Mtume anajibu. Anasema fa inna shaqiya, hakika muovu aliyepindukia, muovu ambaye hana muovu, muovu ovu. Je, mnamtafuta muovu aliyepindukia katika zama hizi? Katika zile zama za Firaun alikuwa ni yule aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu mkubwa, ni Firaun. Sasa wataka kumjua muovu aliyepindukia katika zama hizi? Bwana Mtume anasema fa inna shaqiya, hakika muovu aliyepindukia, man hurima ghufrana Allahi, ni yule atakayekosa msamaha wa Mwenyezi Mungu fi hadha shahri alazimi, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. E wallahi, ukikosa msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hamuovu kama wewe hakuna. Hakuna muovu kama wewe. Hakuna muovu kama wewe. Ufunge, usome Qur'an, upo upo baba, haujumlishiki wala hautoeki, ugawanyiki wala uzidishwi. Hakuna muovu kama wewe. Ndugu zangu, ya kuongea ni mengi, lakini kwa haya machache, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'alna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah.
Amin. Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Allahumma ma 'arraftana min alhaqi fahamilna wama qassarna anhu faballighna.
Amin. Ya Allah.
Allahumma bihaqqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri almustawda' fiha faqdi hawaijana birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.